Habari yako rafiki, ninakusalimu katika jina la Bwana. Natamani nikushirikishe jambo la pekee litakalobariki maisha yako. Si kila tatizo unalokutana nalo maishani limekuja kukuangamiza. Si kila changamoto ya uchumi unayokutana nayo maishani imekuja kukuteketeza. Si kila changamoto au shida unayokutana nayo kwenye ndoa yako imekuja kusambaratisha ndoa yako. Si kila ugumu unaokutana nao kwenye masomo, kwenye biashara au kwenye chochote ambacho umepanga kwenye maisha yako kimekuja kuharibu kabisa maisha yako. Hapana, si hivyo. Kuna kitu ambacho neno la Mungu linaita kwamba ni jaribu. Nataka nikuambie tunapitia majaribu mbalimbali, na hayo yanakuja kwa sura nyingi kama ambavyo nimekwisha kusema hapo awali. Lakini neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 13 ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sikiliza, kabla ya ugumu wa aina yoyote kukupata kwenye maisha yako, kabla ya changamoto yoyote kuingia kwenye ndoa yako, kabla ya tatizo lolote ambalo unahisi limekuja kukuangamiza kuingia kwenye ndoa yako au kwenye maisha yako au kwenye uchumi wako au kwenye mahusiano yako na watoto au na majirani au kule kazini, ugumu wa aina yoyote kuja, Mungu anakuwa amelipima. Nataka ufahamu hilo mapema ya kwamba Mungu hataruhusu ujaribiwe kuliko uwezo wako, kuliko nguvu yako, kuliko imani yako. Kila jaribu kabla halija kupata, Mungu analipima, Mungu analihakikisha ya kwamba lipo ndani ya uwezo wako. Nataka nikwambie usiogope, unachopitia kipo ndani ya uwezo wako. Mungu amesema ya kwamba hata ruhusu ujaribiwe kuliko uwezo wako. Na hivyo nikutie moyo ya kwamba unalopitia liko ndani ya uwezo wako. Songa mbele, endelea kumwamini Mungu, maana amesema katika neno lake ya kwamba pamoja na hilo jaribu, yeye mwenyewe Mungu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sasa usije ukateketea kwenye hilo jaribu. Na tamanio la shetani ni kuhakikisha ya kwamba jaribu hilo linakumaliza. Lakini habari njema ni kwamba Mungu ameandaa mlango wa kutokea. Nikutie moyo kwamba kuna wakati ndoa yako itasimama tena. Kuna wakati biashara yako itasimama tena. Kuna wakati uhusiano wako na wafanyakazi wenzako kazini utasimama tena. Kuna wakati uhusiano wako na watoto wako utasimama tena. Kuna wakati hali yako ya kifedha itasimama tena. Mungu ameahidi kuweka mlango wa kutokea. Usife moyo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Songa mbele, hatimaye utatoka ukiwa mshindi na utamtukuza Mungu wa mbinguni. Mungu akubariki sana.